Ati sasa Kasmuel anasema sisi watu wa movement, sisi ma Gen Z, sisi watu wa tribeless, leaderless, partyless, ati inafaa to move on. Wewe unasikia ati anasema aelewi ati mbona tunashindanga tumemdrag kwa mambo zetu wakati tunasemanga yeye si leader wetu, na hata from the word go yeye anajuanga hatumpendi. Lakini kabla tufike hapo, wamekuwa na bonga leo na Cop Shakur, na Cop Shakur mzee, hiyo kizungu imekutoa mbio. Hata ungepiga hiyo show na Kiswahili, lakini acha hiyo part sio important. Sasa unasikia sasa Kasmuel anasema ati tuko mbali sana kufika 2027. Well, ni ukweli juu vitu mingi zina happening. So unaangaa si wanachezanga hii game yao daily. Leo huyu atabonga hivi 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 hivi. So tuko mbali kutoka 2027, hiyo ni story ya ukweli. Lakini sasa Kasmuel anasema ati ile mboka yenye ako nayo sasa between saa hizi na 2027 ni kutafuta mayouth wenye watajoin ODM, ndio ikifika hiyo time sasa 2027 itakuanga yeye sasa atakuwa anaenda kukaa chini kama decision maker, aende kukaa chini kama heckler. So unasikia anasema ati sisi ma Gen Z sasa leaderless, partyless, tribeless, ati sisi ni ma hecklers. Alafu sasa yeye ndio high class. Sasa Cop Shakur naye anasemaje ati ikikamni kwa hii mambo ya prezo kukwanga anapointingiwa si kama CJ, kuappoint watu kama akina CS Interior na DPP, ati inafaa hizo powers anyang'anywe sababu ati yeye ana appoint from ile design ya mabeshte zake, ati hawana mboka. Hey, woza ni aje uko free au una mboka, si ndio? Si ukam ni kuwai. So unapata kufrustrate watu na kuwa rahisi juu in simple terms ni kama mtu mmoja ndio hawa watu wote juu ni one and the same thing. Alafu unasikia huyu anaambiaje CS wa Interior Murkomen ati ile nguvu anatumia kumhanda inafaa atumie hiyo nguvu kufanya mashughuli zingine kama kuchunguza watu wenye waliabductiwa. Sasa wewe unasikia ati Shakur anasema ati reason yenye inafanya wanahanda Martha Koome saa hizi ati ni kwa sababu hawajaweza kumbai, like hawafiki bei na ni kama anakata hiyo story, na sawa na mhanda ndio watry kumintimidate wamuuzie uoga, ndio kama hawezi baika atoke hapo hivyo waeke mtu mwenye sasa atafanya vile wanadai. Na Shakur bwana leo ameguzia main points. Najua masaa ingine Kasmuel akiwa na media atajikumbuka tu kama juu. Sasa unasikia anaulizwa, hebu nikuulize wewe, mbona tu kila mtu anaongeanga tu mbaya kukuhusu? Like hakuna mtu hata mmoja mwenye anaongeanga poa. Unajua unaweza angalia mtu kama Morara for example. Morara ako side mbili, kuna watu wanasemanga ni mtu mpoa, kuna watu wanasemanga ni mtu mbaya. But sasa wewe Kasmuel, watu tu almost, okay, si almost, like wote wote wanamchukia. Sasa tuseme basi hata Kasmuel amekuja amesimama mtaa yako. Wewe kama mtu uko na kura ama mtu utaenda kuchukua kura at some point, unaweza mvotia. Unajua ni vizuri tumwambie mapema ndio isifike hiyo time alafu apate ile ugonjwa ya Gachagua. Hizi bundles tuna save tunazishika pale Bingwa kwa Agent Pablo. Angalia posta vizuri. Kuna ofa zingine unapata once per day na kuna zingine unaweza pata time yote vile unanunua hata kwa siku. In case kuna ngori, namba ya WhatsApp yake iko hapo hivyo, reach out, lakini ni automatic zinakuja ukishabuy.